Wanao wako e Mungu wamekuja mahali hapa, wanatamani kuona baraka na nguvu zako siku ya leo. Jina lako litukuzwe milele yote, jina lako liinuliwe milele yote. Tunakuhimidi maana wewe ndio Baba uliyetuumba, wewe ndio Baba uliyetupa maisha ya hapa duniani. Uzima Mungu ndio umetujalia. Tunakutukuza, tunasema asante. Heshima na utukufu zote ni zako Bwana Yesu, maana unastahili. Wala hakuna mwingine kama wewe, bali ni peke yako Bwana. Bwana Yesu, wanao wako hawa ninawakabidhisha mikononi mwako. Naomba damu yako Yesu watakase, damu yako Yesu wafunike katika jina lako takatifu, Mungu mtakatifu wa Israeli. Ndipo tunaposimama kinyume kabisa na kila roho zote za yule mwovu adui shetani, roho zote za mpinga Kristo, katika jina la Yesu tunazikataa, katika jina la Yesu tunazikataa, katika jina lako takatifu. Fungua anga la mahali hapa, e Mungu mtakatifu wa Israeli, ukafungue mbingu mchana wa leo kwa ajili yetu Bwana, ukafungue na maisha yetu e Bwana. Wana wako wamekuja mahali hapa e Mungu, ili wasaidie, ili wakutane na nguvu zako e Mungu mtakatifu wa Israeli. Wana shida na mahitaji mbalimbali, lakini Mungu wanaamini katika wewe, wanaamini katika nguvu zako e Mungu. Uangalie watoto wako e Bwana. Macho yako yatutazame sisi e Bwana, macho yako yatutazame sisi e Bwana. Muangalie kila mmoja wetu aliyekuja hapa e Bwana, angalia na familia yake, angalia na vyote vya kwake e Mungu. Usimwache, usimwache wala usimpungukie e Bwana. Pokea sifa, pokea na utukufu wote, maana unastahili. Hakuna mwingine kama wewe, bali ni peke yako Bwana. Tunajikabidhisha mikononi mwako, tunaomba uwepo wako uende nasi. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na wote tuseme amina. Sema amina. Sema tena amina. Sema amina. Sema kwa nguvu amina. Mwambie jirani yako karibu sana. Mwambie jirani yako karibu sana. Kabla hujakaa mwambie heri ya Pasaka. Kabla hujakaa mwambie heri ya Pasaka. Mwambie na mwingine heri ya Pasaka. Amina, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kama una furaha punga mikono namna hii, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Ongeza, bado haitoshi, ongeza tena na tena. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo tunapoenda kuanza masomo yetu tena kwa ajili ya mwezi huu ambao uko mbele yetu. Na katika masomo ambayo tutaanza safari hii, tutatembea na somo lenye kichwa cha habari linalosema namna ya kuvuta baraka za Mungu katika maisha yako. Andika tu kama unaandika. Namna ya kuvuta baraka za Mungu katika maisha yako. Andika tu kitabu cha Waefeso sura ya kwanza aya ya 3. Namna ya kuvuta baraka za Mungu katika maisha yako. Hebu sema baraka. Sema kwa sauti baraka. Sema tena baraka. Wangapi wanatamani Mungu awabariki? Wangapi wangetamani Mungu awabariki sana katika maisha yao? Amina, amina. Namna ya kuvuta baraka za Mungu katika maisha yako. Watu wengi wanatamani sana baraka za Mungu na wanaomba sana Mungu abariki maisha yao. Kila unayekutana naye anatamani maombi, nia anazomwomba Mungu ni baraka. Baraka katika maisha yake ya ndoa, baraka kwa watoto wake, baraka katika elimu ya watoto, baraka kazini alikoajiriwa, anakofanya, kule sokoni, katika biashara yake, anachoomba nini eti jamani? Baraka. Hebu sema baraka. Hebu sema tena baraka. Hebu sema tena baraka. Mwambie jirani yako baraka. Mwambie kwa sauti baraka. Wangapi wanamwomba Mungu awabariki? Wangapi wanamwomba Mungu awabariki? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima sasa tujifunze ya kwamba ni kwa namna gani ambapo tutafanya na Mungu atusaidie ili baraka hizi ziwe juu yetu.
Namna ya kufanya ama kuvuta baraka za Mungu ziwe katika uhalisia wa maisha yetu. Zile baraka ambazo kila siku tunamwomba Mungu abariki maisha yetu. Tusipojifunza kwamba kwa namna gani tutazivuta hizi baraka ziwe juu yetu, ziwe kwa watoto wetu, ziwe kazini kwetu na kila mahali ambapo tunatamani hizi baraka ziwepo, tutabaki tutasaliji tu, lakini hatuzioni hizo baraka. Na kuna watu wengi ambao wameomba sana, lakini mpaka sasa hizo baraka hawazioni. Kwa sababu hiyo wamejikuta wamerudi nyuma au wamemwasi Mungu. Mwambie jirani yako baraka. Mwambie jirani yako baraka. Mwambie Mungu akubariki sana. Usimwonee wivu, mwambie Mungu akubariki sana. Mwangalie, mwambie Mungu akubariki sana. Acha wivu, mwambie Mungu akubariki sana. Halo, halo. Halo, halo. Namna ya kuvuta baraka za Mungu katika maisha yetu. Waefeso sura ya kwanza aya ya 3. Maandiko yanasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Atukuzwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani yake nani yetu jamani? Ndani yake Kristo. Ndani ya Kristo. Mtume Paulo anasema ya kwamba atukuzwe sana Mungu ambaye ametuumba, na huyu Mungu ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetukomboa msalabani. Na huyu Baba ametubariki sana kwa baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho katika nani jamani? Katika Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo matatu ya kujifunza kwa haraka kutoka aya hii. Waefeso sura ya kwanza aya ya 3. Anasema kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Jambo la kwanza, Mungu tayari amekwisha kubariki. Andika. Mungu tayari amekwisha kubariki. Andika tu kama unaandika. Mungu tayari ameshafanyaje? Ameshatubariki. Mwambie jirani yako umeshabarikiwa. Mwambie jirani yako ulishabarikiwa siku nyingi. Ulishafanyaje jamani? Umeshafanyaje? Umeshabarikiwa. Anasema ya kwamba atukuzwe Mungu aliyetubariki. Aliyefanyaje jamani? Aliyetubariki. Sasa hebu angalia neno hili liko katika wakati gani? Ni wakati ujao, wakati uliopita? Mpendo, ni wakati ujao, wakati uliopita? Ni wakati uliofanya jamani? Ni wakati uliofanyaje? Wakati uliopita. Maana yake jambo hili limekwisha kufanyika. Mungu ameshatenda, Mungu ameshafanya, Mungu ameshakubariki. Ameshaamuru baraka ziwe juu yako, ameshakupa maisha ya baraka. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametubariki. Mungu aliyetubariki. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza inahusu uumbaji. Kwenye aya 26 maandiko yanasema ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Biblia inasema ya kwamba kwa mfano wa Mungu, Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke. Lakini kabla hajawapa maisha ya kwenda kuishi, kabla ya kuweka kwenye bustani ya Eden, cha kwanza maandiko yanasema ya kwamba Mungu akawabarikia. Mungu akafanyaje? Akawabariki. Baada ya kuwabariki, ndo Mungu akawaweka kwenye bustani ya Eden. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako ulishabarikiwa. Mwambie jirani yako Mungu alishakubariki. Mwambie jirani yako Mungu alishakubariki tangu kuumbwa kwako, kabla hata misingi ya ulimwengu kufanya jamani, ya kwamba hakuna mtu ambaye Mungu amemuumba, Mungu akakusudia ya kwamba huyu mtu aishi maisha laana, huyu mtu ateseke. Hakuna mtu ambaye Mungu amemuumba kwa bahati mbaya, bali Mungu amemuumba kwa kusudi kamili na akambariki, akampa maisha ya hapa duniani, afurahie maisha. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba Mungu ameshatubariki. Jambo la pili, Mungu ametubariki kwa baraka zote. Mungu ametubariki kwa baraka zote. Mungu ametubariki kwa baraka Zote. Kila eneo Mungu ameshabariki. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 24 aya ya kwanza, maandiko yanasema ya kwamba basi Ibrahimu alikuwa mzee sana, lakini Mungu alimbariki katika vitu vyake vyote. Ibrahimu alikuwa mzee sana, lakini Mungu alimbariki katika vitu vyake vyote. Katika kila eneo Mungu alimbariki Ibrahimu. Kila eneo Ibrahimu aliona baraka za nani? Za Mungu. Ibrahimu aliona mkono wa nini? Wa baraka katika kazi yake, shambani, kwenye mifugo yake, kwa watoto wake, kwa mke wake. Ibrahimu aliona baraka za nani? Za Mungu. Mungu alimbariki katika vitu vyake vyote. Mwambie jirani yako, Mungu akubariki katika vitu vyako vyote. Mwambie tena, Mungu akubariki katika vitu vyako vyote. Akubariki katika vitu vyako vyote. Abariki vitu vyako vyote. Sasa maandiko yanaposema kwamba Mungu alimbariki Ibrahimu katika vitu vyako vyote, maana yake nini? Maana yake katika kila eneo, kila mahali Ibrahimu aliona mkono wa Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba ukweli ni kwamba Mungu ameshatubariki. Mungu ametupa maisha ya nini jamani? Ya baraka. Na si baraka tu, baraka zote. Mwambie jirani yako baraka zote. Mwambie jirani yako baraka zote. Baraka zote. Maana yake ukienda kule kazini kwako uone baraka za nani jamani? Za Mungu. Mungu alishaamuru baraka. Kwa hiyo kazi unayoifanya, hiyo biashara unayoifanya, iwe ni wapi, iwe ni sokoni, iwe ni dukani, kuna baraka za Mungu ambazo Mungu ameshaamuru. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba atabariki kazi ya mikono yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo baraka ziko tayari. Mungu ameshaamuru baraka ziambatane na wewe, ziwe pamoja na wewe. Mke, mume unaishi naye, Mungu ameshakusudia awe baraka kwako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba Mungu tayari ameshatubariki. Jambo la pili, Mungu ametubariki kwa baraka zote. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Baraka za Mungu zimefichika au zipo ndani yake Yesu Kristo. Baraka za Mungu zimefichika au zipo ndani ya Yesu. Baraka zimefichika ama zipo ndani yake nani jamani? Ndani ya nani? Maana yake kwa Kiswahili kingine, nje ya Yesu, nje ya mpango wa Mungu hakuna baraka. Ukitaka baraka lazima uje ndani ya nani jamani? Ukitaka ndoa yenye baraka, ubarikiwe kule kazini, watoto wako wabarikiwe. Siri njoo ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo baraka zimefichika katika Mungu mwenyewe ndani ya Yesu. Ndio maana anasema ya kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alitubariki sana kwa baraka zote kwa kila eneo, ambazo ni baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho, lakini ni ndani ya nani? Ni ndani ya nani eti jamani? Kwa hiyo ukitaka kutafuta baraka, tafuta baraka ndani ya Yesu. Ukitafuta nje ya Yesu, sio baraka unatafuta, ni laana, ni balaa, ni mikosi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ukitaka baraka zinapatikana ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Na sio nje ya nani jamani? Sio nje ya Yesu. Nje ya Yesu ni balaa. Tutaona baadaye hapo mbele. Tutaona baadaye hapo mbele namna ya kuvuta baraka za Mungu. Mambo matatu ndio haya. Mungu ametubariki tayari kwa baraka zote, lakini baraka hizi ziko ndani ya nani jamani? Kwa hizi baraka tusitafute ndani ya nani jamani? Tusitafute nje ya Yesu. Lazima tutafute ndani ya nani jamani? Uponyaji tusitafute nje ya Yesu, tutafute ndani ya nani jamani? Maombi yetu na nia zote tunazomuomba Mungu tusitafute nje ya Yesu, bali ndani ya nani jamani? Ndani ya nani? Ndani ya nani? Mwambie niko ndani ya Yesu. Mwambie niko ndani ya Yesu. Mwambie tena, ndani ya Yesu kuna baraka. Ndani ya Yesu kuna uponyaji. Ndani ya Yesu kuna kuinuliwa. Ndani ya Yesu Kubarikiwa. Hakuna aliyemkimbilia Bwana, Bwana akamwacha. Mungu akamwacha akalaaniwa, Mungu akamwacha akateseka, bali Mungu alimsaidia, Mungu alimbariki. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Mwambie jirani yako Mungu akubariki. Mwambie tena Mungu akubariki. Namna ya kuvuta baraka za Mungu katika maisha yetu. Nimesema ya kwamba Mungu ameshafanya jamani, ameshatubariki. Baraka za Mungu zipo, zipo tayari, wakati wowote, kila wakati. Uponyaji tunaomba Mungu atupe tayari ipo, kufunguliwa kupo, maana ameteseka msalabani, amekufa msalabani na akazikwa, na siku ya tatu akafanya jamani, akafufuka, akakata kamba za mauti na kuzimu, ili sisi tuwe huru. Sema amina, sema amina, sema amina. Baraka zipo tayari. Swali msingi, nifanye nini ili hizi baraka ziwe juu yangu, ili hizi baraka ziambatane na mimi, ili hizi baraka nizione katika maisha yangu, nione kule kazini kwangu Mungu anikubariki. Nifanye nini? Hilo ndio swali ambalo lazima kila mmoja wetu abaki nayo. Kwa nini? Maandiko yanasema ya kwamba Mungu ameshatubariki, baraka za Mungu zipo, zipo tayari. Lakini nifanye nini sasa ili hizi baraka nizimiliki, ili hizi baraka nizione wazi wazi katika familia yangu, ili hizi baraka nizione kwa watoto wangu, ili hizi baraka nizione kule kazini, ili nifanikiwe, nifanye nini? Mwambie jirani yako, nifanye nini? Nifanye nini? Ni kitu gani nifanye ili kuvuta hizi baraka za Mungu katika maisha yangu halisi ya kuonekana? Nifanye nini? Kitu gani, jambo gani la kufanya? Mambo yatakayokusaidia au mambo ya kufanya ili kuvuta baraka za Mungu katika maisha yako. Mambo ya kufanya, mambo ya kufanya. Andika hivi, kuishi katika kusudi la Mungu. Kuishi katika kusudi la nani? Kuishi katika kusudi la Mungu. Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 5. Msomaji anaweza kutusomea kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 5. Kuishi katika kusudi la Mungu. Hii ndio jambo la kwanza. Kuishi kadiri ya mpango ambao Mungu amekusudia. Kuishi kadiri ya taratibu ambazo Mungu ameziweka, maagizo ambazo Mungu ameziweka, sisi tuzifuate, tuziishi, ili baraka za Mungu zitujie sisi. Namna ya kwanza ya kufanya ili uzione baraka za Mungu katika mambo yako yote, ili uone baraka za Mungu katika maisha yako ya ndoa, ili uone baraka za Mungu katika kazi yako, kwa watoto wako, kwa kila jambo jema unalolifanya. Jambo la kwanza na hatua ya kwanza kukuchukua ni kuishi katika kusudi la Mungu. Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Hebu tusomee kitabu cha Mwanzo.
Inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako
Ndiyo. Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako,
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
uende mpaka nchi nitakayofanyaje? Uende mpaka nchi nitakayokufanyaje? Mpendo wa Mungu, na ilitazama mpaka nchi nitakayekuonyesha. Mungu anasema na Ibrahimu, Mungu anamtokea Ibrahimu, na kama tunavyofahamu ya kwamba Mungu alimbariki Ibrahimu. Ibrahimu mpaka sasa kanisa linamfahamu kama baba wa nini? Wa imani. Tunaweza tukajifunza sana imani kupitia nani jamani? Ibrahimu. Na Ibrahimu ni mtu ambaye ameona sana baraka za Mungu. Ndio maana tumesikia kwenye kitabu cha Mwanzo sura 24 aya ya kwanza, Ibrahimu alikuwa mzee sana, lakini Mungu alimbariki katika vitu vyake vyote. Mungu alimbariki katika vitu vyake vyote. Sasa huyo Ibrahimu ambaye Mungu alimbariki katika vitu vyake vyote, kila eneo, hapa Mungu anasema naye. Sasa angalia kitu ambacho Mungu anamwambia. Mungu akasema na Ibrahimu, anamwambia toka wewe katika nchi Ya baba yako, acha jamaa yako.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
na kukubariki na kulikuza jina lako,
na kukubariki na kulikuza nini? Jina lako,
nawe uwe baraka.
na uwe nini? Baraka. Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi ya baba yako na mama yako, acha jamaa yako yote, nenda mahali pale ambapo mimi Mungu nitakulikuza jina lako, lakini sio kulikuza tu jina lako na kukubariki, lakini sio kukubariki tu na kukufanya wewe kuwa nini? Baraka. Mungu anasema na Ibrahim, hebu endelea kusoma.
Nami nitawabariki wakubarikiao,
Nami nitawabariki wakubarikiao,
naye akulaanie nitamlaani,
naye anayekulaani nitamlaani,
na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
na katika wewe jamaa zote za dunia watafanyaje? Watabarikiwa.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Basi Ibrahimu akaenda kama Bwana alivyomwamuru,
Lutu akaenda pamoja naye.
akamchukua na Lutu.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Ndio utaishia hapo mama, utaishia hapo mama. Wapendwa, nimesema kwamba jambo la kwanza, namna ya kwanza kufanya ni kuishi katika kusudi la nani? Ni kuishi kadiri ya mpango wa nani? Kadiri ya mpango wa Mungu. Kusudi la Mungu ni nini? Kusudi la Mungu ni lile jambo ambalo Mungu ametuitia hapa duniani. Ni lile jambo, ni kile kitu ambacho ni ile kazi ambayo Mungu anataka tutende kadiri ya mpango wake, kadiri ya mapenzi yake. Ndio maana kanisa inatufundisha kwamba kwa nini Mungu ametuumba akatuleta hapa duniani. Cha kwanza, Mungu ametuumba tumjue Mungu, tumpende Mungu, tumtumikie nani jamani? Tumtumikie Mungu.